Ya jamii SHA imetoa shilingi bilioni 3.7 kwa hospitali mbalimbali humu nchini ili kugharamia deni lililoachwa na bima ya NHIF. Wafanyakazi wote wa SHA pia wataendelea na kazi kwa miezi 6 kabla ya kupigwa msasa upya. Kaimu afisa mkuu mtendaji katika bodi ya SHA Robert Ingaisira hii leo amezungumza kwa mara ya kwanza tangu Elijah Wachira kutimuliwa kwenye afisi na vile vile kuwa katika likizo ya lazima. Bodi ya SHA sasa inasema kuwa tayari wametia saini kandarasi na baadhi ya vituo vya afya ili kuboresha utoaji wa huduma za afya. Vile vile bodi ya SHA imetoa fursa kwa hospitali zote za ngazi ya 4 zinazotaka kushirikiana na bima hiyo kufanya hivyo ili kulipa ama kuziba pengo katika utoaji wa huduma.
On the issue of Adani, the Ministry of Health, and I think the PS has responded to this before, signed a contract with a group led by Safaricom and the other two service providers, one being Apiero and another one being Convergence. Those are the three institutions that are a party to the contract that was signed between the Ministry of Health for purposes of providing the system that will help in digitizing the health space. Number of hospitals that were unable to offer services due to contractual related challenges, and we are happy to report that that has since been resolved, and as we speak, more than 8,400 facilities have since been contracted and they are offering services to the public.
Namna waziri mwenye mamlaka